Na mchezo jinsi ambavyo umeenda na vipi, kwa sababu tunajua ulikuwa mfungaji kipindi fulani kwenye ushindani, sasa hivi una goli moja, pengine unatuambiaje safari yako sasa hivi ya soka, yaani tuseme kwa maana ya ushindani kwenye mfungaji bora?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Kufungwa ni part ya game, so tumepata moja ya matokeo ambayo hatukuyatarajia. Na kuhusu mbio za ufungaji bora ni hatua kwa hatua, kwa sababu wengi wanaongoza ni wachezaji wazawa, so na sisi tuna push ili kuwafikia wale wenzetu walioko juu, so kila kitu kinawezekana.
Ulianza kufunga kwenye mechi ya Geita na ulishangilia sana, pengine unafikiri ni mwanzo mzuri wa kuelekea kuwa mfungaji bora?
Siwezi kusema hivyo kwamba ni mbio za kuelekea ufungaji bora, lakini kwenye football chochote kinawezekana. Yeah.
Waziri, umepoteza alama tatu mkiwa nyumbani, jambo ambalo kimsingi kwenye ligi namna ilivyokuwa ngumu inakuwa kidogo kama tough match. Kiujumla, eneo la katikati kama wachezaji ndani ya pitch, mechi ilikuwaje ukijaribu kuangalia na namna ambavyo Dodoma Jiji waliwawini?
Ni game tu, ni makosa ambayo mwalimu atarekebisha katika mazoezi before kuelekea mechi against Singida away. So ni game tu, game imetukataa ndio maana tukapoteza. Yeah.
Kuna kipindi Junior ulikuwa umekaa sana bench, pengine kurudi kwako kwa sasa hivi unaweza ukazungumzia vipi na performance yako kwa ujumla?
Ni huwa timu yetu tunafanya rotation, na kwenye football mkifanya rotation inakuwa inawahamasisha wale ambao wako nje ili kupush wale waliokuwa ndani wanacheza ili kufanya vizuri. Na ukipata nafasi ya kuingia basi uonyeshe kitu ambacho wale wenzako wamefanya. Yeah, so.